Karibuni sana. Najua mtaniuliza Western kulikuwa aje. Hata Waisuku kunanyesha almost every day. Na ni kama niwaletea baraka. So unaona Nairobi kunanyesha saa hii.
Yaani Awinja unanga akili wewe. Wewe kila kitu yetu hapa ya chama ili stop kwa sababu hauko.
Awinja, ulijua vizuri sana tulikuwa tumepanga Valentine's tunaenda mahali kama mademu.
Nilikuwa na emergency.
Valentine sio emergency.
Na nani ataniambilia hawa Waluya Valentine si holiday?
Emergency ilikuwa gani? Tuambie.
Mnaona vile nyinyi hapa Nairobi mnanitegemea. You can't do without me. Hamna mbele wala nyuma bila mimi. Ndio vile pale Western pia kuko. So kuna kashida kalikuwa kametokea, nilikuwa nimeenda kusuluhisha.
Na chifu akiwa wapi?
Chief yeye atatui kila kitu. In fact, mnajua huko kwetu nyumbani watu walikuwa wamekongamana wanataka kufanya maandamano. Kwa nini? Wanataka kutoa huyo chief yuko, wanasema mimi ndio niwekwe.
Chief Awinja. Ulienda ukasolve nini huko?
Huko kwetu kumeanza kukua na uizi mbaya whereby mwizi akikuja kuiba kwako, akimaliza kuiba anakunia.
Like kupupu.
Kupoti imagines. Huyu mwizi aliingia kwa nyumba ya mtu baada ya kumaliza kuiba na akakula, alienda haja kwa sufuria. So for example, mwizi ameenda kwa boma ya Agatha akaiba ng'ombe, akimaliza kuiba ng'ombe anaenda haja kubwa hata kwa meza. Sasa ilifika mahali watu wakasema hii tumekataa, it's either dead or dead.
Hey!
Si aibe tu, mbona anapupu?
Akiiba tu bila kwenda haja kubwa atashikwa.
Yeah.
Sasa ni kama hiyo kinyesi ndio kinga yake.
Huu mwizi ni mwanamke ama ni mwanaume?
Kulingana na hiyo size ya kinyesi, huyu alikuwa mwanamke.
Utajuaje ni mwanamke ama ni mwanaume?
Wanawake Waluya.
Ai, bati ni wizi ya ujinga. Kwani kwa siku ataiba mara ngapi? Haizi pupu more than once.
Wewe tu ndio huwezi kupupu more than once. Ule anapupu. In fact, anaweza kuipa boma 10 na kila boma anaipa kinyesi. Kila boma anaipa haja kubwa, left right center.
Ai, kwani amekula nini?
Anakunia.
Hii hata si mambo na kukula. In fact, Agatha, sijui kama unakumbuka ile story ya ilikuwa pale Chavakali. Kuna huyu mjamaa alikuwa mrogi. Yeye alikuwa anaenda kwa boma ya mtu, ananyamba kwa mlango kuanzia usiku mpaka asubuhi. Nani stop? Mpaka asubuhi.
Naikumbuka.
Kasi ni bu, brr, bu, yani pss, kila tanakali ya ushusi. Na Yusuf na Abubakar zote
Hey!
Ai, na okay, na wewe ulikuwa umeenda kusolve nini sasa?
anatoa. So, hii kitu unajua inataka ujuzi fulani, sio ya kila mtu. So ile wakati walini conduct wakaniambia ni kubaya kucha. So mimi nilifika pale kwa maboma, naangalia kinyesi naona hii hali ya hii kinyesi inataka kitu tofauti. Sasa nikawaona hii inataka jivu. Unaona ile vile unapikanga na makaa, hiyo jivu inaenda chini. Hiyo ndo nikajua ni dawa. Sasa ile boma imeibiwa na ikaachwa kinyesi, hiyo ndo inafaa kuleta jivu. Kwa sababu jivu ya jirani haiwezi kutibu kinyesi yenye sio yake.
Hey.
Unanipata? So wakaniletea jivu na masiped. So mimi nilikuwa naletewa jivu, simwaki tu. Ndio maana nakwambia kitu sio ya kila mtu. Ninasema maneno kidogo na mwaga jivu. Masema maneno kidogo, mwaga jivu. Maneno kidogo, jifu kinyesi. Maneno kidogo, jifu kinyesi. Kila boma mpaka nikamaliza nyumba zaidi ya 70. No, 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 100.
Okay, so ukimwagilia jivu nini inafanyika?
Ule mjamaa alikuwa anajikuna ile sehemu.
Hey.
Anajikuna, unajua ni kale kamkuno, kamjikuno katamu. Usikiangi kuacha. Kasi ni kwaka kwa grrr, kwaka kwa kwaka.
Ai.
Kakua hiyo area ni vidonda tu. Sasa huyu mtu hata hawezi kutembea. Inabidi atembee at his apart hivi mguu zikiwa upande upande.
Najua kwa hii chama mimi ndio mukula jaba, lakini hizi ndio stori za jaba.
Masi wale wakulingi chapa. Si mimi ndo nakujua mwili wangu.
Hakuna. Hizo story ni uongo. Hizo ni beliefs tu zenyu. It's all in the mind.
Yaani toka kwa is all in the mind. Hizi vitu zinafanyika.
Masi mimi nakwambia mimi ndio maana najiambianga siwezi katiwa na Mluya. Siwezi taka Waluya. Hizo mavitu zenyu vile nimi wacha zikae.
Na nani amekwambia Waluya wanakutaka?